Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam. Na hilo basi ikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nitakuwa naanzia eneo la kule Mtwapa Malindi. Nilifika kule Coast, kule pwani wa Kenya. Nitakuwa naanzia kule Mtwapa. Lakini kabla tuende pale Mtwapa, nikukumbushe tu kwamba iwapo wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba number one, umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Nitakuwa vyema zaidi. Alafu usisahau kuclick notification bell. Kuna alama ya kengele hapa, just click your notification bell. Time tunapoenda live au tukiweka ujumbe mpya kwenye channel hii. Naam, niruhusu tuenende pale kwa pamoja. Nianzie katika eneo la wapi? Mtwapa Malindi. Mtwapa Malindi kuna mmoja alisema hivi: sikuzalii hadi utimize ahadi zote ulizonipa mwanzoni. Dem afokea mme wake. Ai. Hey, haya. Naam, mwanadada mmoja kutoka hapa aliibua hisia kali baada ya kuapa kutozaa na mumewe hadi atimize ahadi zote alizomwahidi. Kwenye ujumbe uliovuma mtandaoni, mwanadada huyo alieleza kuwa amechoka kuvumilia jamaa aliyemwahidi biashara, heshima na maisha bora wakioana. Naam, jamaa amekuahidi, ametoa ahadi, oh, nitakufanyia hivi, nitakufungulia biashara, maisha yatakuwa sawa na kadhalika. Alafu ameingia kwa ndoa, amegundua, ai, what you promise versus what you delivered. Yaani kile uliahidi na kile umedeliver ni dunia mbili tofauti. Akasema sitawahi kuzalia mtoto mpaka. Kuna hawa wanaume ambao wanapenda kukutana na kina dada, oh, nitakununulia ndege, oh, nitakununulia sijui, nitakufanyia hivi. Hey, chunga sana, chenu kimotoni. Ukitembea eneo la Mtwapa Malindi ndio utajua hujui. Kwa hivyo huyu alikatana akasema sitawahi zaa mtoto na huyu mwanaume mpaka nitimizie ahadi zote. Do you think basi watawahi pata mtoto kweli? Unafikiri wataipata? Hey, zingine zinakuwa tu ni mapenzi, stori za jaba. Anyway, semi kitu. Wanaume tuwe wa kweli. Ukipatana na mtu mwambie ukweli, la sivyo hutawahi pata mtoto. Haya, jipange mapema. Naam, kitafakari juu ya hayo, nikatoka kule nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Kinango kule Kwale, bado pwani, ambapo mwanadada mmoja atapeli mumewe na ahepa na mpango wa kando. Ah, kivipi? Naam, mwanadada mmoja wa hapa ameibua mjadala mkali miongoni mwa shoga zake baada ya kutapeli mumewe ili kwenda kuponda raha na mpango wa kando. Kulingana na habari kwamba mume wa demu huyo alikuwa ameweka akiba ya zaidi ya nusu milioni 1.5 akinuia kuanzisha biashara ndogo ya familia. Lakini juzi mkewe alidai kuwa alihitaji fedha kwa dharura ili kulipia matibabu ya mama yake aliyesema aliugua ghafla. Kwa imani tele, jamaa alimpa mkewe pesa, lakini baada ya siku mbili simu ya mwanadada huyo ilizimwa. Yaani umeenda kudanganya kwa mama yako mzazi ni mgonjwa, na mzee akachukua pesa ambazo alikuwa atumie kufungua biashara, amekupatia alafu umepotea nazo. Kumbe umeenda na kampango wa mama. Na hizi ni pesa ambazo si kwamba anachezea, ni pesa ambazo anataka mjipange kwa ajili ya future yenu. So ukifanya hivyo unataka kusaidieje? Hata akiwa wewe mwanaume huyu utadu. Haya, semi kitu. Kitoka kule nikavuka mpaka eneo la Makutano Mwala. Makutano Mwala, mzee ataka Polo kulipa mahari mara pili. Ai, wazee. Jamaa mmoja wa hapa alipigwa na butwa baba mkwe alipomtaka alipe mahari kwa mara ya pili baada ya kumsomesha binti yake akiwa ameolewa. Mzee alifika kwa jamaa huyo akiwa na wazee na kuitisha kikao cha faragha. Unajua wewe unafika mahali umeoa msichana hajamaliza masomo na akaoa. So msichana alipofika mahali na wazee wanajiweza, akafika mahali na mzee akaona msichana wangu, msichana akamwomba, "Daddy, si unilipie tu fee, nimepata college hapa nataka kwenda ndio." Mzee akamlipia. Alipomaliza kumlipia akakuja kudai, akasema nimelipia msichana wangu fee na umemuoa, kwa hivyo nataka kulipe mahari tena. Ama huyu mzee pia aliangalia akaona kijana ame make it, kwa hivyo anataka amlipe mahari mara ya pili. Mwagri tena mara ya pili. Surely. Hey. Hey, kuna wazee hii dunia. Kama hujaitishwa mahari mara pili, shukuru Mungu. Naam, nikatoka kule nikavuka mpaka maili 4 kule Trans Nzoia. Maili 4 Trans Nzoia, kuna mama sema mmoja hepa na wafanyikazi kwa kuwanyanyasa. Naam. Kuna mama mmoja anayesimamia hoteli eneo hili hakuamini baada ya wahudumu wake wote kuacha kazi mara moja wakimlaumu kwa kuwanyanyasa. Mawaita hao 7 na mpishi walijiuzulu wakidai mama huyo alikuwa na tabia ya kuwarushia cheche kali za maneno. Ishi na wafanyikazi wako vizuri, hata kama ni wadogo wako, jua kwamba pesa ambazo unapata kwa sababu nao pia wanafanya kazi. Wasipofanya kazi hutapata hizo pesa, utaringia nini wakati wafanyikazi hawapo? Kwa hivyo wote 7 wakajiuzulu.
Na iwe funzo kwako na wenye tabia kama hiyo kwako, au sio? Naam. Nikitoka kule basi nimalizie eneo la wapi? Kiwengu kule Vanga, Kiwengu Vanga, ambapo kuna sinema ya bure ambapo waganga wakipigania mteja mwenye pesa kama njugu. Hata waganga wanataka mtu wa pesa. Jana tuliongea kuhusu mganga mwenye hana pesa watu hawamtaki. Sasa hapa anasema kwamba waganga wawili maarufu kutoka hapa walichangamkiana kwa ugomvi, kila mmoja akitaka kutoa mteja mmoja tajiri kutoka Nairobi. Yaani nimepata mteja tajiri mpaka waganga wanapigania mteja. Kumbe tena nao wana tamaa. Ni tamaa wako nayo, si kusaidia wanataka kusaidia, ni tamaa wako nayo. Msaada wa pekee ni kwa Mungu, achana waganga wakae. Anyway, ni katika Pitapita za kwangu, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, twasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Hakikisha kwamba chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Hakikisha kwamba umesubscribe pale na click notification bell iko hapo, na Mungu akutende wema. VMM kwenye Pitapita za kwangu, kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe, right? Bye bye.